Anza.
Welcome to the Masters Podcast,
Where Jesus is the master and we are the pastors.
and we are the pastors. All right. Hii ni episode ingine tumekuletea. I hope mko fiti.
Moto sana. Yeah.
Pastor Eric.
Pastor me.
Pastor Eric. Now, life inakuwaga na doors.
Yes. Okay.
Kwa kila msee utameet out there, atakupatia a new experience.
Okay.
You see? Leo hii ukimeet, kama sasa iwe ni morio wangu, nimekumeet.
Okay. Mm-hmm.
Zile ngori uko nazo ama zile mabeta zote uko nazo, since tunajuana, ni door nimeopen kukujua.
Okay.
Let's say for instance, nimekujua, then umekuwa msick all of a sudden.
Mm-hmm.
Unajua lazima nigaramike, nikuwe in a place mpaka ya kukam kukutembelea hosi kwa sababu nishakujua.
Yes.
So it is upon man kuelewa which door kuopen ama which door asiopen.
Yes. Yaani unasema gwa choose the battles that you have to fight.
Choose your battles wisely.
Yeah. Juu kuna vitu zingine unaweza avoid tu. Unajua? Like venye unasema, like life is all about doors.
Yeah.
Hata imenishtua sana kufikiria like that when you meet someone, like unafunguaga door yenyewe, it's a new door for you, unajua?
Manze, unaanza kuishi life yake.
Unaanza kuishi life yake.
Juu ukikuwa msick, lazima tena saa nianze ku time yangu nianze kukupatia.
Yeah.
Yaani umeanza kuni affect indirectly.
So unaweza kuwa yuko infected but uko affected.
Jueni morio. Uko affected na infected at the same time. Unaona?
So how you go?
Wewe ni morio, mimi sikuwa nakujua. Lakini suddenly nimekujua, nimeanza kuishi life yako all of a sudden.
Okay.
Unaona?
Yeah.
So lazima msee choose battles zake wisely sana. Nani ana mingle na yeye? Juu hizo ni door huwaga una open.
Na ni ukweli kwa sababu pia as a believer, anyone who is born again, the Bible says that they no longer live now, but the Christ now lives in them.
Lives. All right.
And ukiangalia how the process ilianza, Christ anakuaga, "I am at the door knocking."
Wow, unataka kusoma nini? Revelation 3:20.
320.
Behold, I stand at the door and knock, and if any man, I will come in and eat with him.
Eh? Yes. Yes. Opens the what? Opens the door.
Yeah.
So inaonyeshana pia wewe ukiopen hiyo door, Christ anaingia ndani sasa.
Unaanza kuexperience.
Issues zako sasa zinakuwa ni zake na issues zake zinakuwa ni zako.
Na issues zake zinaanza kuwa ni zako. Unaanza kuishi life ya Christ.
Unaanza kuishi life ya Christ.
Persecution.
Persecution na pia ma blessing and all those things.
Ma blessing. Wow.
So kwa hivyo ni important sana when una open any door, unakuwa very careful which door is this.
All right.
Ukiangalia mpaka pia story ya Adam and Eve. Adam and Eve walikuwa fiti na God juu kuna door zingine tuna openingi, hiyo yenye tumesema ya Christ is a good door. Kuna yenye tuna open sasa inakuwa mbaya.
Yes. Unaweza open door ikuwe mbaya.
Unaweza open door ikuwe mbaya.
Hebu niambie cheki, kama sahii umemeet, unaona vile mayouth waga mtaani, uko jobless, then una meet best yako fulani ama kagangang fulani.
Yeah.
Ule youth anaanza sasa kukua, anaanza kukua mamorio na wale mayouth. Anaanza kuingizwa kwa magang, kwa zawizi. Unaona ile mlango alifungua kujuana na wale mayouth.
Yeah.
Kama hangejuana na hao mayouth, hangeikuwa mwizi.
Angekuwa mwizi.
Na hiyo kitu inagoigia long way, atakuja maybe siku moja kushutiwa ama kupigwa mob justice za dedi.
Yeah. Yeah.
Ni juu ya ile door aliopen.
Ile door ali open na hivyo ndio
Na alikuwa juu alikuwa na option.
chance. Yeah.
Alikuwa na option ya kuto open.
Yeah. Yeah. Venye tu Adam na Eve walikuwa na option ya kosa kueat the fruit. After wame eat the fruit, there is a certain door that they opened that they knew nothing about.
Wow.
They knew nothing about the door.
It is about the doors.
You see, it's all about the doors.
Life is about doors.
Because you see, wewe for example, you are born innocent, hata kama ulianza kuiba sukari bado ukiwa mdogo, but you were born innocent. There are so many things zenye umelearn along the way as you are progressing with life. And the moment you knew that thing and you opened the door for that thing, sasa ukakuwa uko awaken on that certain area. So inafika mahali mpaka unaanza kufikiria hiyo kitu ama unaanza kumiss hiyo kitu. Example, there are people sa wenye wanasemaga, "I am addicted with this or that," si ndio?
Ni mlango walifungua.
They opened the door.
Unacheki?
Angekuwa addict.
Before you opened the door, hakuna mtu alikuwa anajua taste ya kitu fulani inaonjaje.
True.
So you are never even bothering about it. But after you opened the door, now imekuwa sasa na issue. Umejua the taste of that thing.
Manze. Umejua the taste. Hebu acha nikusomee hii pasi.
Okay.
Umesema kuna hii umetaja inakuwaga kwa Romans 5.
Yeah.
Inasema ati therefore 5:12 inasema therefore as by one man sin entered into the world and death by sin.
Yes. Yes.
So Adam after kusin alifungua doa ya sin kuenter, na hiyo sin ndio repercussion yake ni death.
Yes. Ni death.
So death was not in the world until a door was opened.
Until a door was opened.
Wow.
So every door that you opened has a journey and has a destination.
Na consequences. Wow. Hebu angalia mse kama David, eh? David alilalaga na Bathsheba.
Okay.
Na si ati angechukua galdem mwingine.
Yeah.
Angechukua fame huko nje.
Yeah.
Lakini manze, that door alifungua ya immorality kwa familia yake ilikuja kuaffect familia yake na lineage yake mpaka ikakuja wakagawanishiwa kingdom, ikapatiwa servants akina Rehoboam.
Yeah. Yeah.
You see? Juu unaweza meet dem, uopen life yako kwa huyo dem, ama chali ameet chali, chali ameet dem ameet chali, ama chali ameet dem, unaanzaga sasa kuishi maisha ya huyo dem ama ya huyo chali.
Yeah. Yes.
Na hapa ni noma sana juu ya kitu inaitagwa marriage. It can go a long way kwa sababu pia ma bloodline na nini na nini na nini, kwa sababu unajua ukioa dem ama dem aolewe na chali, kuna hiyo bloodline amebeba, maybe kwao wako na nguri fulani, you see, ama wako na mabeta fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukipatana na huyo dem na uingie kwa life yake, whatever iko kwao inakufuata pia, so you are fighting battles mpaka za kwao.
Ni kweli.
That's why mi huambiaga wasee kabla waoane, kabla uoe msee, ukubali useme yes, tukaanishe tuoane, angalia vita za kwao, hiyo mlango nitafungua, nitaweza kufight.
Ni kweli. Nitaweza kufight. Ni kweli. Ni kwa sababu you see, when the moment mmekuwa married, the Bible says that you become one.
You become one.
So the fights from this side and the fights from this side ni zinakuwa zinakugonga.
Zinakugonga.
So naweza agree sana sana na wewe, and that's a very good thing kuambia msee.
Kabla
Like kabla uoane, like you have to be very alert na unaingia into what?
Anaona unacheki kama na si story ya kuenjoy Wahindi, lakini unajua saa Muhindi anakuwaga na vako ya ng'ombe, wanakuwaga wana worship mang'ombe.
Yeah.
Wewe umeenda hivyo, umepatana na kampan 3, unataka kukamarry manzi, usikii unaingia kama ndio utamarry, ile vita itakufuata ni ya adultery, inaitagwa adultery ile.
Yeah.
Sasa wana worship ng'ombe nini nini, ujue sasa utakuwa una fight mpaka na marelatives wale wako kwa hiyo dini ya Hinduism.
Yes.
Kabla uoe lazima kwanza upige vita, uangalie nikifungua hii mlango ama nitawezana kupigana zile mapepo ziko on the other side.
Yeah, kwa sababu unaona ukiwa muhindi, another problem yenye utaface kama muhindi ukiwa muhindi.
Na tusemi kuoa Wahindi ni vibaya
Hapana, sikuwa vibaya, but wewe ukuwe ready hautaikula ng'ombe tena.
kwa keja.
So kama unajua huwezi kula, uta sacrifice ng'ombe for your marriage, bado iko sawa.
We, hakuna kibarbecue.
Unaona? So ka beef, unaona? So ni important sana when una live through life, una walk na the knowledge of the word of God, so that you may know what God desires your life to be like.
To be alright.
Unaona? Ndio avoid ku open doors zenye zita cause harm kwa life yako, because uko na ability ya kuweza kuchoose.
True.
See, there are some doors, kuna mtu nasikia akiniuliza. Unasikia mtu nasikia akiniuliza, sasa hizi doors nililemewa kukosa kufungua hizi doors.
Yeah.
Kuna msee ako pale anajua vizuri sana, alivurutwa mpaka ikabidi amefungua hiyo door. Though alikuwa anajua hafai kufungua hiyo door, though alikuwa anajua door ni mbaya, alifungua anyway. Let me tell you something. You opened the door because, basi acha tuangalie James chapter 1.
All right. Ati blessed is the man that endures temptation, for when he is tried, he shall receive the crown of life, Which the Lord has promised to them that love him.
Yes. So first of all, ulikuwa unafaa kuendure, but you did not endure. That's why you opened the door. So let us see what caused you to not endure.
Okay.
Huh? Twende 13.
Soma.
Let no man say when he is tempted, "I am tempted of God." For God cannot be tempted with evil, neither tempteth he any man. So usiyeingia kwa sin yoyote and then uko like, mi najua tu ni God ndo alinileta kwa hii ngori. Sio God anapelekanga watu kwa mangori.
True.
Sio God aliambia Adam na Eve waende waingie kwa hiyo ngori.
Ni wao.
Wao ndo walijipeleka kwa hiyo ngori. Na wacha tuone mbona waliingia kwa hiyo ngori. But every man is tempted when he is drawn away of his own lust and enticed.
Okay. So ni lust yako inakuentice.
Juu kumbuka you are in the flesh.
Okay.
Na kuna lineages. Na ujua ukizaliwa ulikuwa in a certain lineage. So kwa hiyo familia there are some things that hiyo mwili yako imebeba. So shetani anajua hii lineage ya hawa inakaaga hivi. That's why mi husema shetani amekuwa na enough time on earth kuweza kujua how the human body operates. Anajua the desire that is in a man, na amekuwa na enough time ya kuweza kumanifest
Manifest.
the desires. Unaweza kuwa uko na the desire of what? Maybe tuseme lust ya acha tutumie ladies ama men.
Okay. Okay.
Alafu juu anajua tuko na desire hiyo sexual desire, anahakikisha for men ametengeneza certain clothes zenye zinafanya ladies wa feel some type away.
Okay.
Alafu anatengeneza for ladies zenye zitafanya men wa feel pia the same. So shetani amekuwa na enough time ya kuweza kumanifest the desire that is in man nje. So ile kitu yenye iko ndani ameshaileta sasa iko nje.
So ni trap.
Hiyo kitu sasa inakuwa kama magnet ya kukuvuruta towards that line.
Ya kukuvuruta.
Unapata?
All right, all right.
Then you are tempted and you fell and you opened that door because the lust that is in you ndio ilikuvuruta and you are enticed by that thing, ukaingia.
Ukaingia.
So that is the reason why ulijipata umeingia kwa hiyo story.
So ilikuwa trap all this time.
Ilikuwa ni trap all that time.
Can we say pia kijana ako mtaa aliingia kwa udingo, first of all in his mind alikuwa anafikiria vile atapata do ya haraka,
Unaona sasa huyo desire yenye ilikuwa ndani yake ilikuwa ni desire ya kuwa rich ama kuwa acquire.
kukuwa rich haraka. So akiletewa mpaka kambogi aingie, already shetani ashampigia hesabu, ashajua uko na desire ya kukuwa rich haraka, nitakuingiza kwa hii group, muende muibe uuliwe, ama nitakutumia msee fulani akuongeleshe kuhusu Illuminati uingie ukuwe rich, then ichukue life yako huko.
Uko na desire kuwa rich. Uingie, yeah. Yes.
Alright.
So that's how it works. So let us be very, very radical na kenye God anasema in his word, so that tunaweza avoid hizi doors na hizi njia, unnecessary doors.
Yeah. Za kuopen unnecessary doors.
Unachoose zile battles zenye unataka kufight. Hata unaweza jipata uko na some friends in your life wenye una feel wanakuletea unnecessary battles.
Alright.
Kuna friends wenye unakuanga tu nao and they are just chaotic and troublesome.
Na hapo ni ngori.
Kila time tu kuna shida.
Yeah.
Kila time tu kuna shida.
Yeah. Exactly.
Make sure you just close the door and you move on.
Yeah.
Unajua? Yeah, for yourself, for your sake.
So hata tunaweza sema doors mingi wasee waga wanafungua ni watu waga wanakam kwa life ya msee.
Wacha nikwambie pasi.
Ile ngori yote tuko nayo ni wasee wameleta kwa life.
People are the cause of problems to other people. Just look at life. There is no problem that you have yenye umeletewa ati na dogi yako.
Yeah. Dogi sasa inaleta ngori wapi?
Ni mwizi.
Ni mwizi eh.
In fact, kwanza hiyo dogi ulileta juu ya mwizi. A person.
Asilete ngori.
Angalia, we want all the best life. Tunakuwa na stress kila day. Oh, I want this, I want that. You don't want that because you want that.
Yeah, ni true.
You want that because maybe unataka status, maybe uliona mtu na kitu.
Wasapere wanasemanga ati thina wa mundu ni andu.
Hivyo.
Yani shida ya watu, shida ya mtu ni watu.
Ni watu. Just look at it.
Wow.
It's just like that. Everything that is disturbing you right now, just all around your life, it is based on people. It is people. That's why we need the Holy Spirit. That's why we need to walk by the Spirit and in the Spirit, so that we may live in the Spirit And we may not satisfy the desires of the flesh.
the desires of the flesh. Unajua pia kuna hiyo saa ni the negative side ya wasee. But unajua pia kuna mamorio unaweza meet. Life yako ichange. Kabisa, completely.
Positive doors.
Positive doors. So usikue hapo unafikiria tu tunasema negative doors. No. Kuna positive doors. Kuna morio man unaweza meet akuoneshe mradi ya biz. Na akuoneshe this is the way to walk. Na yenyewe uweze kutokea. Ukisha test ucheki vako yake iko fiti. Na pia kuna demu unaweza meet ama chali, life yako ichange. Ukuwe married kwa msee mfiti. Maybe hata kuonesha hata gospel ya Christ nini vitu kaa hizo, kuonesha the way ya Christ. So kuna positive doors. Na the most positive door ya kuenter iko kwa Revelation 3:20. Inasemaga, "Behold, I stand at the door." This is Christ. "If any man hears my voice and opens that door, I will come in and sup with him." All right? So that is the most positive door. So today, kama hauja open that door to Jesus Christ, please get born again. Receive Jesus as your personal savior ili pia uweze kupata mabeta ile inakuja pia na Christ. All right?
Yes.
The door to your soul.
The door to your soul.
Exactly.
Yes. Now, the Bible, the word of God, will lead us to the right doors that we should open.
Tuko sawa? True.
Yes.
Kwanza inatuambiaga, "Blessed is the man that does not walk in the company Of the wicked."
Counsel of the wicked.
Hii inakuambia jaribu kupunguza wale mamorio man hawakufaidi kwa life. Cut them off na utafuta mamorio man wengine. Unacheki? Ili uopen doors zile ni positive. Yeah. Kuna mabeshte wanaitagwa mabeshte wa form. Like tenje yake ikiingia unajuaga huu ni morio wa form. Mnaenda maybe kukata waba ama ni mandom ama ni jabbling. Yani punguza mabeshte kama unataka kufanya, kama unataka kuwalk in righteousness ama in newness ya life. Anza na mabeshte wa poa. Omba God akupatie the company of people, watu wale watapeleka life yako positive, si ndio pasi?
Yes.
Alright. Wow, without any further ado, wacha tufungie hapo. Kama ungetaka kutupata kwa social media, tuko pale kwa TikTok under the Fishers of Men Church. Kama unataka mbana yetu, tutaweka hapo down chini, tudungie. Kama uja receive Christ, pia tudungie ama tu inbox, we will lead you in the right way. Until next time,
God bless you.